Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunauguzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu zangu, natoa somo hili la dawa ya kufuta kwenja, dawa ya kufuta chale za kichawi, dawa ya kufuta chale za kichawi. Kwanza kabisa tujue kuwa chale za kichawi ni nini. Niwasogelee kwanza mjione vizuri. Chale za kichawi ni kitu gani? Chale za kichawi au alama ya kichawi ni alama ambayo unapachikwa na mchawi ili mahali popote utakapokwenda utarogwa. Au unaweza ukapigiwa ramli sehemu, ukaambiwa fulani ni mchawi, kumbe kaogerezewa au kapigwa chata ya kichawi. Na pia vile wengine, ndio maana unaambiwa serikali inapiga marufuku sana masuala ya upigaji wa ramli, kwa sababu ramli zinachonganisha watu. Usipochungulia vizuri unaweza ukamnasa mtu mwingine, halafu mhusika wa swala akawa yuko pembeni kabisa anawacheka tu, anajichekesha chekesha. Umeona? Kwa hiyo wewe cha kufanya, tumia dawa hii ya kuondoa hiyo alama au chale za kichawi kwa kutumia dawa hii nitakayo waelekeza au nitakayo wafundisha. Wachawi ni wajanja sana. Anapofanya tendo basi huwa anajitahidi kujificha ili asigundulike kama ni yeye, na anaweza akatafuta ni mtu gani ambaye ni adui yako wewe, ili amsukumizie mzigo huo, yeye ndiye aonekane kafanya. Hayo mambo yapo na watu wengi wanauawa kwa sababu ya kusingiziwa uchawi. Wanasingiziwa uchawi. Wapo watu wengi sana wanapewa shutuma za uchawi na kumbe uchawi hawaujui wala hawana. Na kuna wengine wanahisiwa kuwa ni wachawi kutokana na macho yao, kama ukiwa na red card, yani macho mekundu, wanakukatibisha mapanga. Umeona? Sasa hiyo sio mzuri na ni kitu ambacho hakipendezi, kwa sababu unapofanya jambo basi lifanye kwa uhakika kabisa. Ndio maana hata wazee wetu wa zamani alikuwa akizitayarisha zile migi, anamaliza anahakikisha kwenye kuku, anamaliza anahakikisha kwenye shero, anapata uhakika kabisa, kwa sababu katika vyote hivyo lazima kipo kimoja ambacho kitasema ukweli. Lakini wewe kitu kinachotakiwa ukifanya, hebu angalia ugonjwa umeingiaje, huyu mtu atibike namna gani, anawezekana au hawezekani, tatizo lake ni la kulogwa kweli au ni la hospitali. Usitake kujua ni nani karoga au ni nani kafanya. Lakini sasa dawa hii inawahusu wengine hata wasiopigiwa ramli, kwa sababu kuna watu ambao kila mahali wanapokwenda wanaambiwa fulani ni mchawi, fulani ni mwanga, unafuga msukule na kadhalika. Japo wapo kweli wanaofuga, msije mkajifikia humo humo. Umeona, wapo wanaofuga mambo haya, wapo wanaofuga mafisi, lakini ni wasiri sana, kina soda ya ngeni. Umeona? Lakini unapotaka kutambua kuwa huyu mtu ni mchawi au la, au kumchunguza zaidi, Basi pale utaleta lazima tafurani. Wachawi wapo. Mchawi sio mpaka awe na macho mekundu, hapana. Hata wanafunzi sasa hivi wengi wachawi, watoto wadogo wadogo wengi sasa hivi wachawi, kwa sababu mtu anapewa mkoba akiwa ndipo kazaliwa. Unashikishwa. Je, utakubali kukamata au utaachia? Ukikamata pale tayari umeshakubali mkoba, umeshakabidhiwa. Kwa hiyo unakuwa na nature hiyo, unakuwa nayo toka unapokuwa umezaliwa. Ni sawa na mganga, anakuwa na nature ya uganga toka anapokuwa amezaliwa. Atapenda dawa, atapenda kushikashika hivi, ataota dawa, atafanya hivi. Hata kama atakuwa mchungaji baadaye atarudi tu. Hata kama akawa ni afande polisi, mgambo, korokoroni, lakini kama ni nature yake lazima atarudi tu huku, na kama atakataa huenda akapata shida au matatizo. Na matatizo makubwa ambayo mengi huwa yanapata kupofuka, kuparalyze, kuharibikiwa kazi, riziki kufunga na kadhalika. Good morning, yani asante sana. Narudi katika dawa yetu hii ya kuondoa chata hiyo au chale za kichawi. Lakini unapokuwa unatumia dawa hii, hakikisha mbalamwezi iwe imekomaa. Asante sana. Kabla sijakupa dawa hii, kumbuka tuna kitambaa chetu, kitambaa ambacho kina nguvu za ajabu katika kinga, mapenzi, ulinzi, kuona, kufahamu, kutambua, utambuzi wa aina mbalimbali. Na pia kitambaa chetu hiki ni kitambaa ambacho utakipata kitambaa pamoja na kitabu chake kutoka kwa Soda Ngeni. Na pia vile vile tuna mafuta au perfume ambayo ni ya kuweza kuamsha kubri yako, nguvu zako za kazi, kuita mzimu wako, na pia vile vile kuweza kuongea na wafu. Inaitwa Dedil Kodi, password ya waliokufa. Umeona, awe mbuzi, nyau, paka, ng'ombe, cat, wote unaweza ukawavuta au kuita kivuli chake kwa kutumia perfume hii. Utapewa maelezo zaidi inshallah taala katika klipu yake na ya mbeleni huko. Asante sana. Dawa sasa tunaingia katika dawa ya kuweza kufuta chale hizo. Dawa hiyo chukua muosha fedha, abaya mbeta omwetango egesuguma bitana ngoja abagore. Mwana Kiswahili muosha fedha, Kichina hunyi ha. Hiyo hivyo mtakuwa mmeelewa inshallah. Halafu chukua toto la miegea lililoanguka lenyewe. Asante sana. Kisha chukua gunzi la mahindi ambao umepukuchua mahindi likabaki lile gunzi. Kisha chukua na gwasato, mavi ya chatu. Saga pamoja dawa hii, basi itumie dawa hii kuioga mara moja mwezi unapokuwa uko katikati, ila utaoga kwa kutumia mfagio. Unachukua mfagio ambao umeshafanya kazi ya kufagia ndani, utakuwa na chovya katika yale maji, alafu unajifuta namna hii kwa kushusha chini, unasema ninajifuta chale za kichawi. Lakini kwa sababu mgongoni utakuwa ufiki, basi natakiwa tafuta mtu wa kukufuta pote mgongoni, kichwa, anatoa juu, anashusha chini. Kama utaweza wewe na kujiparapata huko nyuma, basi fanya hiyo kazi. Dawa hii ni mzuri kabisa, itakuondolea shida hiyo. Asante sana. Na kwa uzuri zaidi kabisa unaweza ukadondoshea na damu ya kuku mweupe ili kuweza kung'alisha mwili. Na utakapomaliza kutumia dawa hiyo, basi tumia dawa zingine za kawaida za kusafisha mwili, mambo yako yatakuwa murwa buruburu.
Wabeja kundegeleka Soda ya Ngeni, wabeja sana. Tutaonana katika klipu zijazo. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata masomo ya Babu Haji Soda ya Ngeni. Thank you very much.